Mpenzi, pole kwa kukuweka hapa na kukusubirisha jamani baby. Unajua anko wangu huyo ni msumbufu. Yaani anavyoumwa anataka kila mtu akae hapo amzingire. Aanze kukaa naanza kumuuguza. Unajua yani sijui kwa nini mama alinituma nije nimuuguze. Ni kazi ngumu sana kuweza kumuuguza anko. Ni mjeuri anko, sijapata kuona. Unajua watu bwana wenye magonjwa mbalimbali, yani ni wasumbufu kama nini. Lakini nitafanyaje? Pole mpenzi wangu, nimekuweka ukanisubiri kwa muda. Umekaa hapo mwenyewe, huna hata mtu wa kuweza kuongea naye. Nisamehe bwana, najua umenuna lakini usinune. Anko ana mambo mengi. Kuuguza mgonjwa sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Mpenzi, naona umenisamehe. Utakuwa umenisamehe ndani ya moyo wako.
Unajua nilichoka mpaka sasa nikawa nataka niondoke, nikaona sasa hapa umekuja kunipotezea muda. Hii sio dinner date tena, tunaenda sasa usiku wa manane. It's okay, lakini kama anko wako ndo anaumwa na ni wewe unayemhudumia sio mbaya. Ina maana hana watoto, inabidi watoto wa kiume ndo waweze kumhudumia. Hawaoni kwamba wewe Clara watakuwa wanakupa majukumu mazito, kwa sababu kuna huduma nyingine ambazo watakuwa wanazihitaji na wewe utashindwa kumhudumia. Clara, kwa nini usikae uongee na mama yako aweze kumtafuta hata kijana kwa ajili ya anko wako? Na hata ukitaka mimi naweza nikakutafutia kijana ambaye mtazungumza kama as a family, mkaangalia ni namna gani ya kuweza kumlipa. Hii ni kazi ngumu sana kwako. Huwezi ukakaa unamwangalia anko wako masaa 24, na huyu anko wako kwani hajaoa? Mke wake yeye yuko wapi? Na sielewi yani maisha ya anko yako.
Mpenzi wangu, nitajaribu kukaa na kuzungumza na mama tuone ni namna gani ya kufanya. Lakini kwa sasa mtu ambaye niliyepatikana ni mimi tu. Na kuhusiana na anko kuoa, alioa akaacha. Sijui kwa nini aliachana na mke wake. Lakini ninavyojua ni kwamba kulikuwa kuna maugomvi hapa na pale, na waliachania kisheria kabisa mahakamani. Mpenzi wangu, hilo wala lisikupe tatizo. Mimi na wewe bado tutaendelea tu kuonana, tutaendelea kukaa pamoja na kuendeleza maisha yetu. Huyu anko maisha yake yasije akatufanya sisi tukashindwa kuendeleza maisha yetu wengine. Na ndio maana nilipomfanyia kila kitu, sema huduma nyingine kama chooni wapi huko anaweza kwenda mwenyewe na kujimwagia maji kwa sababu mabomba yapo. Anaweza akafungua mabomba na kuoga, hakuna tatizo. Ni chakula tu na kufanya usafi wa ndani na nguo zake. Ndicho ninachokifanya pale.
Sawa basi, kama ni hivyo basi utakuwa nilijua mpaka yale majukumu ya kumpeleka chooni, kumwogesha na nini. Nilipata ukakasi kidogo. Hii ingekuwa sio sawa kabisa, lakini kama ndivyo ulivyonieleza, it's okay. Nakupeleka wapi sasa mpenzi? Ni wapi ambapo ungependa kukaa na kula, tupige story mbili tatu, tuenjoy maisha? Unajua mimi na wewe hatujakaa muda mrefu, tukakaa tukazungumza mimi na wewe, na ukaniambia tena plani zako, umeamua nini, kwa sababu haya maisha huwezi tu kusema kwamba unakaa na kumsaidia anko. Wewe ni mtu mzima sasa hivi Clara, inabidi uwe na maisha yako wewe kama wewe, na inabidi kwa kweli ujitume na kujitoa katika maisha yako. Haya maisha ya anko ni ya kwake yeye, wala hatupaswi kuyazungumzia. Unaelewa ni kitu gani ambacho ninachozungumza mpenzi wangu? Naelewa mpenzi.
Kuhusiana na kukaa, wewe nipeleke popote. Tuko sote. Kwa hiyo mimi popote utakaponipeleka nitaridhika tu, kwa sababu niko na wewe na unanipa furaha kila wakati.
Hivi Nante, ulivyosema kwamba utapeleka hela kila mwisho wa mwezi, hiyo pesa utaitoa wapi? Pesa yenyewe ya kula hapa nyumbani ni changamoto. Ukaenda ukakaa ukala, unatakiwa upeleke pesa yote ile mahakamani. Hivi unafanya mchezo na mahakama, halafu unataka mimi nikusaidie tuweze kulipa madeni pamoja? Umechanganyikiwa. Wakati ulipokaa na kula hicho chakula, kuna chochote nilichopata faida? Uliniachia mtoto wako tena nikawa natunza na kumpatia chakula huku nyumbani. Hukujua kwamba kuna watu umewaacha nyumbani kwako? Unaendekeza tumbo lako kila wakati. Ukanidanganya kwamba ulikuwa umekaa na mwanamke mmoja ukamwambia kwamba kula, kumbe ulikuwa umekaa na kimada chako. Ulijua kwamba sitojua.
Ulijua sitojua? Ulijua kwamba nitafichwa jambo hilo? Sikiliza nikwambie Nate, umenikosea kiasi kwamba siwezi kusema namna ulivyonikosea we mwanaume. Umenikosea sana.
Yaani mke wangu, badala tukae tupange ni namna gani ya kuweza kutafuta hii pesa, ina maana wewe unafurahia mume wako kuweza kufungwa maabusu? Unajua kule sio sehemu nzuri. Unajua ni mishale mingapi ambayo nimekwepa kule? Sikiliza nikuambie mke wangu, hebu tuachane na hicho kilichotokea. Tayari kilishatokea na hatuwezi kukizuia kutokea, kwa sababu jambo hilo kiukweli limetokea na kiukweli nilifanya makosa, lakini sipaswi kuhukumiwa kila wakati kwa makosa yangu. Na huyo dada kuwa hawara yangu, siwezi kuwa na mwanamke wa nje hata mara moja. Hakuna mwanamke anayekuzidi wewe Berna, na unajua hilo. Mpaka nikaamua kukuweka ndani, ina maana wewe ulikuwa mke wangu halali kabisa, na ni mtu ambaye nimeona unanipendeza kuliko wanawake wote katika hii dunia. Sasa kwa nini hivi?
Yakisha kufika ndo unatafuta namna ya kunipamba pamba. Ngoja nikwambie Nate, kama unafikiri mimi nitaenda kupambana nikafanye kazi kwa bidii ili nije nikupe pesa, nakwambia umechanganyikiwa. Na hivi tunavyozungumza, yule binti wako amerudishwa ada, nimemtuma huko akaende kuuza mboga mboga, kwa sababu hatuwezi kukaa hapa nyumbani eti hatuna kitu cha kula. Amekaa hapa, mama yake angejua kwamba huyo ni binti, ni mdogo, angekaa naye na kumlea, asingenipa mimi majukumu ya kulea mtoto wake. Kwa hiyo kwako wewe utajua namna gani ya kuweza kupata hiyo pesa na kulipa. Na siku nikija kukukamata na ako kwa mwanamke kengine, nasema Nante, utanitambua. Unanijua vurugu zangu, unanijua Berna uwaga sipotezi muda hata kidogo. Nitakuacha katika hizi shida. Hatuwezi kukaa katika shida namna hii alafu wewe umekaa huko unafanya uhuni, unafanya uhuni, nyumbani hamna chakula.
Sasa Berna, mtoto amerudishwa ada, umeshindwa kweli kumpatia ada, unamwacha mtoto akauze mboga, akabebe beseni la mboga. Huyo mtoto ukuaji wake utakuwaje? Unamdumaza mtoto. Kwa nini hizo mboga ukwenda kuuza wewe na ukamwacha mtoto akafanya hata usafi hapa nyumbani, ama ukampangia kazi za nyumbani? Hebu niambie, mwalimu wake anamkuta huko barabarani anauza mboga. Hii ni picha gani ambayo unaitengeneza? Ina maana mimi baba nimeshindwa malezi? Berna, najua yule mtoto sio mtoto wako. Najua kwamba ni mtoto wangu niliyempata ujanani, lakini bado hupaswi kufanya hivyo. Yule bado ni binti mdogo. Je, vijana wakamchezea huko ha? Hukufanya vizuri. Ungekwenda kuziuza hizo mboga wewe. Yule mtoto mwache akae nyumbani afanye kazi za nyumbani.
Hebu usinipigie kelele wewe. Hebu leta hiyo pesa ambayo unayo ya kula. Unanipangia ni nini cha kufanya? Unajua mimi nimefanya kazi ngapi? Sikiliza nikwambie wewe mwanaume, usitake kunipanga mpanda kichwani. Kama ungejua mtoto wako ni mdogo, ungeleta pesa ya matumizi hapa. Sio unanipangia ni nini cha kufanya. Mimi mwenyewe nimeshachoka na haya maisha ya dhiki kila wakati.
Si kitu nataka kujua, huyu kaka yako mwenye kichwa cha upinde anaondoka lini? Kwa sababu mimi Majuto nimechoka kulea mwanaume mwenzangu huku ndani, na nimekuita hapa mke wangu si kitu, kutokana na huyu kaka yako kuwa ananifuata kila wakati
na kuniuliza maswali ya ujinga.
Anataka kula vizuri, ina maana mimi ni mume wake, sasa nikatafute chakula cha kumpikia. Sio kwamba nakutusi, ya shakumu sio matusi, lakini nimechoka kumwona nyumbani kwangu. Wakati nilipokuwa sina chochote, mbona alikuwa afiki hapa? Mbona alikuwa hakai hapa? Alikuwa anaondoka kila wakati.
Sasa hivi nimepata vijisenti viwili vitatu, kila wakati ni kunisonga, ni kunisonga na kuniuliza maswali ya hapa na pale na kunipangia tena eti nyumbani kwangu natakiwa nile nini. Sikiliza nikwambie, si kitu. Huyu kaka yako mimi simtaki hapa nyumbani. Utafanyaje mimi sijui, lakini sitaki kumuona. Nadhani umenielewa.
Majuto, usinipangie ni nani wa kufika hapa nyumbani. Kaka yangu atakaa. Na kama unafikiri hivyo vipesa vyako ndo vitakavyomfukuzisha hapa, hutomfukuzisha kwa hivyo vishilingi 200 300. Majuto, wewe ni mume wangu, lakini una mkono wa birika. Ina maana ndugu zangu kuja hapa, kuja hapa, kuja kunisalimia mimi, wewe unaona ni donge sana.
Si ndio? Sikiliza nikwambie Majuto, mume wangu. Mimi sina karoho kadogo kama ulichokuwa nacho wewe. Atakula hichi ambacho nitakula mimi. Na kama umeamua kututesa, unanitesa na mimi. Lakini nikwambie tu, hiyo duka hutofika nayo mahali popote. Ipo siku utapoteza kila kitu. Na utakuja utanikuta mimi si kitu. Nimesimama hapa. Majuto, Majuto. Chakula kinakutoa roho. Sijui ni nini unaweza hata kumsaidia mtu. Ako kaduka kamekufanya umeweuka.
Si kitu. Wakati tulikuwa hatuna chochote, mbona nilikuwa simuoni kaka yako, mjomba wako, shangazi yako wakiwa wanakuja hapa? Yaani nimepata kaduka, wamesikia ukoo wako wote wanaanza kuja. Unafikiri mimi hiyo pesa ya kuwalisha au hata kama ndio mnakula ugali, njugu mawe, sijui mara hayo marage yanatoka wapi? Ina maana mimi Majuto si ndio ambaye ninayoyaleta? Sasa si kitu. Nimesema hivi, utamwambia huyu kaka yako aondoke. Mwambie mume wangu Majuto amesema imetosha wewe kuweza kukaa hapa, na usinipangie ni nini cha kufanya. Unanijua vizuri, nikishatibuka nitamkuta anakula hata nikanyage huo ugali ama nikafiche afie na njaa hapo. Ni bora ukamwambia akaondoka, na sitaki kuulizwa maswali. Mimi sio mtoto mdogo, najua ni kitu gani ninachokifanya. Ndugu ambaye hakuwepo na sisi wakati wa shida, wakati wa furaha, wakati gani sasa?
Majuto, hiki kiduka kinakutoa ubinadamu. Hivi Majuto, unaona ni sawa wewe kwenda kuvionga vile visichana vidogo kuliko kaka yangu aweze kula? Majuto, unajua nimekuwa nikikuangalia kwa muda mrefu mienendo yako, hata sikuelewi. Sawa, nitaongea na kaka yangu aweze kuondoka, kwa sababu hata hivi vimarage vilivyooza ambavyo anakula navyo vinakutoa ubinadamu. Yaani unaona kama anakula gunia la marage. Majuto, Majuto, hutaka uendelee, kwa sababu kwanza una mkono wa birika, una mkono wa yaani hutaki kumwona mtu anakula kitu nyumbani kwako. Wewe ni mwanaume wa namna gani? Na nione ndugu yako sasa amefika hapa, nione ndugu yako amekuja hapa, utanieleza vizuri. Nitawafukuza kama ng'ombe, kwa sababu hata hapa ni nyumbani kwetu na sikuwaona wakati. Amina, ulimwadizia yule mama mwenye mdomo mrefu aje huku nyumbani aje atukane? Huyo mama namna alivyotukana jamani, ametukana mpaka nikajisikia vibaya. Yaani ni amesema mara sisi ni masikini, mara sijui nini. Yaani ni ameongea mpaka kiukweli mimi nimejisikia vibaya. Yeye ndo akusema hayo maneno yote hayo. Akasema kwamba eti tunakaa chooni, kijumba chenyewe kibanda umiza. Amesema maneno ni mengi, yaani hadi mengine nashindwa kuelewa hata nianzie wapi. Amina, huyu mama ulitokana naye wapi? Ulitokana naye wapi eti? Ina maana huyu mama ni mtu kweli? Mama hata hana aibu, hana hata haya. Yaani yeye ni wa kukaa na kuanza kuzungumza hayo aliyoyazungumza. Yeye sasa ndo tajiri kutuliko. Ana pesa sasa. Amina. Sijawahi kuona. Hebu nieleze vizuri, ni mama gani huyo? Na alikuja hapa alikuja kufanya nini? Kwa sababu sikumbuki kama nilimtuma mtu aje hapa nyumbani. Nyumbani kwangu, hata pakiwa ni pako pa aina gani, ni nyumbani kwangu. Nina uwezo wa kulipa kodi hata kwa hiko kidogo ambacho nilichojaliwa. Yeye nyumbani kwake ni wapi? Na alikuja kufanya nini? Sina rafiki mimi hata siku moja. Na alikuja nyumbani kwangu bila taarifa, alikuja kufanya nini? Nambari yangu ya simu hana, akaweza kunitafuta. Ningekuwa nimemwagizia, na maana mimi hapa ningekuwa nashangaa sasa hivi. Unajua kuna watu wengine vitu wanavyovitafuta ni kutukanwa majumbani kwa watu. Wanatafuta uweze kuwakosea adabu. Hebu niambie, ni mama gani huyo mwenye kichwa kama ganda la ndizi lililopondwa pondwa na magari yakakanyagwa sana? Anakuja na tu nyumbani Ametema mbovu. Alikuwa anamtemea nani hizo mbovu? Amina, si yule mjelajela? Yule mjelajela ambaye ulikuwa naye kule gerezani. Yule bibi mtu mzima yule ambaye alipelekwa kwa ajili ya kumuua, sijui alitaka kumuua kaka yake. Eti akasema sijui unakaa dampo, hii ni sawasawa na dampo, haka kakichumba ni kakichumba gani haka? Tumekaa kwenye matakataka tunashindwa hata kufanya usafi. Yani amenifanya yani.
Nimetamani nimrukie hapo kichwani, lakini sasa nikawaza na vile alivyokuwa mzee, ukimrukia si utavunja hicho kichwa, halafu utaanza kupata kesi. Yaani amekosa adabu, amekosa adabu kweli. Anawezaje kututukana hivyo? Anawezaje kutukosea heshima kabisa? Yani kafungua na mdomo wake huo mdomo utasema anakunywaga chubuku za 200. Anaongea kama amekorodo vile, lichura limebanwa kwenye mbavu, linatafuta mahali pa kutokea. Yaani ameniuzi. Wakati mwingine mtu akiwa anakuja hapa, sitaki umfungulie mlango wangu na aweze kuingia ndani kwangu, na hata nitambue alikuja nyumbani kwangu kufanya nini. Alikuja, nilimwita, anasema nakaa dampo. Yeye anakaa wapi? Kama sio msaada amepatiwa na ule mtoto wake asiyempenda, angeweza kukaa wapi? Mwenda wazimu, hana hata sehemu yoyote ambayo anaweza kukubalika. Ndugu zake ni matajiri, lakini hata hawawezi kumsaidia kwa sababu ya hiyo kiburi na jeuri yake, na hana chochote cha maana. Mjinga mkubwa huyu. Nikimkuta hapa wakati mwingine nitapasua hizo ndevu zake za ndani ndani. Mwanamke mjinga sana, hana akili hata kidogo. Analetea ujinga hapa, analeta ujinga. Yaani anakuja hapa nyumbani kwangu na kunitukana. Anafikiri Amina ni mpumbavu kama alivyokuwa yeye. Haje tena hapa aone. Takanyaga hivyo vidole.